Ninaitwa Abiudi Hosea, mtoto wa kwanza wa marehemu mchungaji Hosea. Kwa namna ya msiba uliompata baba yetu, tumepata mshtuko mkubwa sana familia. Kilichosababisha kupelekea umauti ni radi ikampelekea umauti. Hivyo familia tumepokea msiba huu kwa majonzi, kwa maumivu, na pia hata kanisa pia hivyo hivyo wamepokea kwa majonzi sana. Nipende tu kusema waandishi, mioyo yetu ina majonzi makubwa kwa shujaa wetu baba wa imani aliyetulea kiroho na kimwili pia, tuna majonzi makubwa. Alienda kihuduma na akawa anafanya mawasiliano ya huduma pia ya kuongea na mtu kwa njia ya kumwombea kwa njia ya simu. Hatimaye radi ikawa imeshajiambatanisha na simu moja kwa moja na kumpelekea mauti.
Mchungaji hajaumwa wala za lolote kwamba homa ametoa taarifa yoyote, hapana. Isipokuwa ilikuwa ni sehemu ya mafundisho katika ziara ya kwenda mlimani. Tukiwa mlimani huko, hata mimi nilikuwepo pamoja naye. Baada ya kufundisha kipindi kimoja cha kwanza tu mnamo muda ya saa 5 hivi. Kwa hiyo alikuwa na utaratibu, kama tukiwa huko ana uwezo wa kutuachia tuendelee kutafakari na anatoa maelekezo. Afu anajitenga na sisi. Afu baadaye anarudi tena. Mmekamilisha dakika zikamilika, huwa anarudi. Sasa baada ya hapo tukashangaa muda umekuwa umeenda zaidi. Kila mmoja kumbe anakaa anajiuliza sasa moyoni kwamba kama mchungaji tulikuwa tumefika hadi barabarani au vipi? Unaona? Kwa baada ya kuja kubadilika hali ya hewa mida ile ya saa 11 kwenye na madakika mengi, tukaona joto limekuwa ni jingi sana kule, mawingu yametanda, alafu pia manyunyu yakawa yameanza kunyesha. Ghafla ikatokea radi nzito ambayo ikatikisa ule mlima pale. Sasa sisi tukiwa hatujui, ila tu tukawa tunaambulia ule mshtuko wa nini wa ile radi. Baadaye kidogo mmoja wetu, binti moja, akakumbuka kwamba mchungaji kule aliko anaongea na simu muda wote. Basi tumpelekee nini karatasi ya nylon ile, akainusuru ile simu isije kaloa. Kumbe pale ndio habari inaanza kufanyaje kujulikana sasa. Akatumwa kijana kupeleka ile karatasi, akaenda kumkuta mzee amelala yuko chini. Anamuita afu ajitambui, haongei ila anakoroma tu. Ikabidi ashtuke. Akarudi tena akamwita kijana mwingine wa pili. Bwana njoo ukamwangalie kwa mchungaji pale, nimpelekea nani karatasi, haongei wala nini, afu anani ashtuki, kiana kumshtuki ashtuki.
Mbili kasoro na waumini wake kwamba tumekuletea taarifa ya msiba, tumefiwa na mchungaji. Jana tulikuwa kwenye maombi mlimani kwa maeneo ya Stamico. Sasa bahati mbaya mchungaji akapitiwa na radi, hatimaye mauti ukamkuta. Na hivi tunavyoongea na wewe yuko mochwari. Basi nikachukua hatua ya kuja hapa nyumbani kwake mchungaji ambako ni kanisani. Baada ya kufika hapa nimepata dondoo ambazo kama mchungaji aliamua azikwe hapa, lakini inaonekana kwamba mama mchungaji mwenyewe anataka mchungaji aende kwao Mbozi. Kwa ujumla niseme ni pigo kwa jamii, sio hao waliomzunguka tu, hata wengine ambao walikuwa nje ya eneo langu hili, manake ni huduma nyingi za kiroho walikuwa wakipata hapa. Sasa kwa ujumla jamii nzima imeshapata pigo, kwa sababu alikuwa hana taarifa kwamba labda anaumwa nini, ndio baadaye anapata mshtuko kwamba ni radi, na kwa sababu radi haina kizuizi, inapojitokeza basi kinachotokea ndio hicho hicho.